Watu watano ambao ni majambazi wakisadikiwa kuwa ni raia wa nchini Burundi wameuawa na wananchi wenye hasira kali katika kijiji cha Sungusira, kata ya Nzera, wilayani Geita mkoani humo, ambapo walikuwa wakifanya vitendo vya uhalifu na miili yao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya rufaa mkoani Geita. Taarifa kutoka Geita inasomwa na Martha Magawa.
Kamanda wa polisi mkoani Geita, Mponjoli Mwabulambo, amesema majambazi hao waliingia katika kijiji hicho usiku wa manane na kufanya uhalifu wa kuvunja nyumba kadhaa za wananchi, mbali na kupora fedha zaidi ya shilingi milioni 5, pia waliweza kujeruhi watu 6. Mbali na watu hao kuuawa, pia watu 65 akiwemo mganga wa kienyeji aliyekutwa na kichwa cha binadamu kikidhaniwa ni kiungo cha mmoja wa wanawake wawili, Pendo Bukebe na Kija Lushanga, waliouawa Septemba 18 mwaka huu na kisha kunyofolewa viungo vyao, wanashikiliwa na jeshi hilo kwa uchunguzi zaidi.
Kukamatwa kwa hawa watuhumiwa watatu kumeambatana pia na kukamatwa, nikiwa na maana na kupatikana kwa kichwa ambacho tunadhani ni kiungo cha mmoja wa wale marehemu.
Katika tukio jingine lililotokea Septemba 18 mwaka huu huko kijiji cha Mwabatambe, kata ya Isulabutundwe, tarafa ya Kasamwa, Kamanda Mponjoli amesema wanawake wawili waliojulikana kwa majina ya Pendo Bukebe na Kija Lushanga waliuawa kikatili na kisha kunyofolewa viungo mbalimbali ikiwemo kichwa, mikono, matiti na sehemu za siri.
Tulifanikiwa kwa kushirikiana na wananchi wenye nia njema na wasiopenda uhalifu kuwakamata watuhumiwa wengine watatu wakihusishwa na tukio hili la mauaji.
Unaweza ukastaajabu sana, lakini haya yametokea mkoani Geita.